Usiishi kwa kufuata upepo wa watu, usiishi kwa kufuata upepo. Ishi kwa neno la Mungu. Usiishi kwa kufuata upepo unavyoenda. Unaenda hivi, umeshapeleka. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu amekupenda, Mungu amekupenda, Mungu anakujali, Mungu ametoa neno lako akuongoze. Sikiliza maagizo ya Mungu. Ishi kazini, ishi kwa maagizo ya Mungu. Nyumbani kwako ishi kwa maagizo ya neno la Mungu. Kazini kwako ishi kwa maagizo ya neno la Mungu. Anayestahili heshima, heshima. Anayestahili hofu, hofu. Haleluya. Wazazi wako heshimu, bosi wako heshimu, mtumishi wa Mungu heshimu. Tu, yani simamia nafasi yako. Yani maelekezo ya Mungu ukiyasimamia, mahali popote utaishi na watu vizuri duniani. Popote utatambua nafasi yako na Mungu. Na Mungu sasa anakupa kibali cha kuishi na watu popote ulipo, mazingira yote. Utawaogopa watu, isipokuwa utajua namna kuishi na watu. Utatambua nafasi za watu wengine, utatambua ubinadamu kwa watu wengine, utatambua heshima yao, utatambua thamani wao, utatambua walivyo. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Efeso 4, Efeso 4:14 hadi 15. Efeso 4:14 hadi 15. Uishi, usiishi kwa kufuata upepo, ishi kwa neno la Mungu. Haleluya. Efeso 4:14 hadi 15 nasema hivi: ili tusio watoto wachanga tukitupwa huku na huku, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Hapo naagizo njia za udanganyifu, lakini tushike kweli. Neno la Mungu ni kweli, neno la Kristo ni kweli. Tushike kweli katika upendo. Penda Mungu, penda watu, ishi kama Mungu anavyokuelekeza katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yaani ni Kristo. Haleluya. Yaani hapo naagizwa, jitahidi kuendana na Kristo, jitahidi kuendana na Mungu unavyoelekezwa, lakini usipende kuishi kwa ujanja ujanja wa wanadamu. Usipende kuishi. Mungu amekupa macho yako. Mbona unapotembea kama una macho yako unaona, unatembea macho yako yanaangalia mbele. Unatembea unapenda kusikia na masikio yako. Unatembea unapenda mkono wako pia ushike kilicho kizuri. Unatembea unapenda ule kilicho kizuri. Hebu penda yale ambayo Mungu anayasema katika maisha yako, yasikilize wewe. Maagizo ya Mungu yasikilize wewe. Maagizo ya Mungu yaheshimu wewe. Maagizo ya Mungu yaishi wewe. Maagizo ya Mungu yatende wewe. Haleluya. Hata kama kwa hali yoyote ulionayo, anza na hatua hiyo. Mungu huanza na watu kuanzia chini akapanda na watu kwenda juu. Mungu huanza na watu kwa hali yoyote. Mungu huanza na watu kwa mazingira ya aina yoyote. Na ndio maana husema huinua watu kutoka chini, akawainua juu, akawapandisha juu, awaketisha pamoja na wakuu. Si kingine ni katika kutii maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu anakuambia tunapozungumza kumtolea Mungu zaka. Huwezi kumtolea Mungu zaka kama una kitu. Itabidi uingie kufanya kazi. Haleluya. Ndio maana nakwambia kuna kijana mmoja alikuwa moyo wake ukawa unahimizwa kumtolea Mungu, kumtumikia Mungu kwa mali zake. Ikabidi siku moja Roho wa Mungu akakamata mtu mmoja, njoo hapa bwana, njoo hapa, nina ardhi nzuri sana, njoo uwe na bustani. Akaenda kule akalima bustani ya mtu, wakawa wanagawana mazao. Baada ya hapo na kama mwaminifu kumtolea Mungu. Baada ya hapo Mungu akaendelea kumwendeleza, mwaka ukapita, mwaka wa pili Mungu akampa neema akanunua shamba lake. Haleluya. Lakini huwezi kuzungumzia utoaji wa sadaka za zaka, dhabihu, shukurani kama hutakuwa na kitu cha kufanya, kama hutakuwa na uzalishaji wa kitu chochote. Kwa hiyo lazima, ndio tunasema sadaka hizi zina heshima yake mbele za Mungu na kwa wanadamu. Kadiri Mungu anasema unavyompenda, unavyomtumikia, Baba atakuheshimu. Hasa utumishi mbele za Mungu na heshima. Kwa tunapomtumikia Mungu kwa mali zetu, tunapata heshima mbele za Mungu, na pia Mungu tupa heshima kwa wanadamu wanao tuzunguka. Hivi hujawahi kumsaidia mtu akasema ubarikiwa sana sana na akakuongezea heshima, lakini kabla hujafanya jambo lolote kwake, alikuwa anakuona ni mtu tu wa kawaida, lakini ulipofanya jambo kwa ajili yake, kuna jambo fulani lilikujengea heshima.
Lilikujengea jina. Kwa hiyo utumishi wetu na heshima mbele za Mungu. Utumishi wetu na heshima kwa wanadamu, kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tunapozungumzia sadaka, na tena nasema wapeni watu vitu ili na ninyi pate kupokea vitu vikajaa vifuani vyenu vikashindiliwa. Kwa hiyo huwezi kumpa mtu vitu kama huna kitu. Kwa hiyo inabidi wanadamu wajipange kufanya kazi, waingie kwenye uzalishaji. Na wanapoingia kwenye uzalishaji wanaingia kwenye eneo lingine la heshima mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Wanaingia kwenye eneo lingine la heshima, kutumika na mali zao. Watu kuna kubarikiwa, kuna kuheshimika. Watu ambao wanatumika pamoja na mali zao. Lakini wanasema mbarikiwege jamani. Yaani nyinyi mbarikiwege tu. Kuna siku na mimi Mungu atanipaga. Hapana. Huu ni wakati wa kufunguka ufahamu wako. Haleluya. Mungu akupe vitu na wewe utumike pamoja na mali zako. Wengine wanapotoa zaka na wote wa zaka zao. Wanapotoa sadaka za shukrani na wote wa shukrani zao. Wengine wanapohudumia jamii na wao hudumia jamii yao. Wengine na majina, watu hakuna aliyezaliwa na kinepi. Kila mtu tumezaliwa tuna utupu. Vyote Mungu ameviumba, tumevikuta viko hapa. Kwa hiyo wanadamu wanapoinuka na bidii, wakifunguka mapema, wanainuka mapema. Haleluya. Wakizinduka mapema. Ndio maana tunaambiwa tusiwe watoto wadogo kwenye akili zetu. Mtu asifanye mateka katika elimu yake, asifanye mateka katika ujanja ujanja. Usiwe mateka, usitembee kwenye migongo ya watu. Wengine unakuta wanatumikishwa ufahamu wao mdogo. Elimu mtu anayo, akufundishe na wewe utumie ufahamu wako. Haleluya. Akufundishe na wewe utumie akili yako, na wewe utumie miguu yako, tumia akili yako, tumia macho yako, tumia mikono yako kufanya kazi, ili upate kitu cha kufanya, ubarikiwe.
Amina.
Na Mungu anasema kama huna kitu cha kumbariki mwenzako, kama una mbegu ya kupanda, huna sadaka kutoa. Iko siku moja mtu mmoja wametoa sadaka, wamemaliza. Mtumishi wa Mungu, simama omba kwa ajili ya sadaka. Akisimama jamaa moja lina upako wa maombi kweli. Baba, katika jina la Yesu na ubarikiwe. Asante kwa ajili ya sadaka hii, bariki waliotoa sadaka hizi Bwana kwa moyo mkunjufu. Bwana wa majeshi, Muumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Angalia kuna wengine hawajakutolea. Bwana wabariki, wainue, watendee mema. Pate neema siku nyingine wakutolea. Katika maombi hayo huna chako. Huna chako. Kama hujatoa huna chako. Mungu abariki ambaye hajatoa. Habariki ambaye hajatoa kitu.
Sema baba.
Mvua zinanyesha za baraka, hujapanda mbegu ya maharage wala mahindi. Ubariki. Subiri baada ya wiki, mwezi, kama kuna mahindi yataota kwenye shamba lako wakati hujapanda mbegu. Usipende kutiwa moyo kwa kitu ambacho sio. Uwe na akili, tusiwe watoto kwenye akili zetu. Tumekuwa wakati mwingine maombi, mafundisho mengine unatiwa moyo kitu sio, unaitikia amen. Tena na amina mpaka natoka jasho na ubarikiwe mtumishi ale.
Sema tupone baba.
Akatoka pale mtu anasema kwa kweli mtumishi ameomba, ametamka neno. Yaani amenena. Yaani ametamka pepo, ametamka neno, ameomba Bwana. Nilijisikia vibaya wakati sijatoa sadaka, lakini baada ya mtumishi kuomba nimefarijika. Hata kufarijika kwa uongo. Huna unachofanya, huna sehemu ya kubarikiwa. Huna unachotoa, huna sehemu ya kubarikiwa.
Amina baba.
Haleluya.
Sema baba tupone.
Haya mambo natakiwa yajue. Barikiwa, Mungu akutendee sana kijana. Oh, wewe nipe mkono, anatoa mahela makubwa makubwa. Mungu akutendee na kubariki. Uone hela kijana ya kutosha.
Amina.
Haleluya. Nataka nikwambie uweze kuelewa hivi vitu. Haleluya. Uweze kuelewa hivi vitu. Uweze kuelewa hivi vitu. Mungu huwa anaangalia neno lake aweze kulitimiza. Haleluya. Mungu anaangaliaga neno lake aweze kulitimiza. Aweze kulitimiza, aweze kulitimiza. Naomba uelewe, aweze kulitimiza, aweze kulitimiza, aweze kulitimiza. Anaangaliaga neno lake aweze kulitimiza. Kuna wapendwa wengine wanapenda maneno ya kufarijiwa wakati sio. Na ndio maana maisha yamebaki hali hiyo hiyo, miaka nenda rudi. Sasa tamani kutoka eneo hilo. Sasa tamani na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wanatenda jambo. Haleluya. Haleluya. Tunapolipokea jina la Yesu linatupa funguo katika vitu vingi sana. Mithali 2:22-1. Mithali 22. Mithali 22 ule mstari wa kwanza. Sema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na Dhahabu. Haleluya. Kwa tunaposema heri kuchagua jina jema, maana yake nini? Tunapochagua jina la Yesu, limekamatana na baraka, limekamatana na mafanikio, limekamatana na kufunguliwa kwa mwanadamu. Maana katika uumbaji hili lilikuwepo. Kwa hiyo kama umelichagua hili jina, umelichagua hili jina, hukuchagua mali. Hili jina lina mali. Hili jina lina utajiri. Hili jina linainua. Hili jina linataka limtoe mtu chini kwenda juu. Hasa sikiliza wewe unayelitia jina la Bwana Yesu. Sikiliza wewe unayekiri Yesu ni Bwana. Sikiliza wewe unayemwamini Mungu na mcha Mungu, sikiliza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Sababu unapochagua hili jina limeshikamanishwa na vyote. Haleluya. Limeshikamanishwa na vyote. Ni jina lenye kuokoa, ni jina lenye kuponya, ni jina lenye kusamehe, ni jina lenye kurehemu, ni jina lenye kufungua, ni jina lenye kuelimisha. Jina la Yesu lina elimu, linafungua fahamu za wanadamu, linafungua katika roho ya umaskini, roho ya ufukara, roho ya uvivu, roho ya makandamizo. Linakufungua kutoka chini. Hata kama ulikandamizwa vipi, hata kama ulikuwa na imani ya kurogwa, katika jina la Yesu aliye Bwana, hili jina linakufungua katika roho zote, makandamizo yote, linakuinua, unapanda pamoja na wenzako, unafanikiwa kama wengine walivyofanikiwa, unakuwa mbarikiwa kama wengine walivyokuwa barikiwa. Haleluya. Kwa hiyo unapokiri hili jina, usisubiri tu kwenda mbinguni. Hili jina unapolikiri linamiliki na kutawala, ndio lenye vyote duniani. Haleluya. Ndio maana katika hili jina la Yesu anaitwa ni mfalme wa falme, ni Bwana mabwana, ni Bwana mabwana, ni Bwana majeshi, ni Mungu mwenye nguvu, ni mshauri wa ajabu, ni Bwana wa amani, ni Mungu wa utajiri. Haleluya, haleluya, Bwana mabwana wa yote. Kwa hiyo huwezi kushikamana na hili jina. Baba yako ndio mwenye hili jina, baba yako ndio mwenye vyote, alafu natembea na kisuruali kina viraka, kikaptula kina kiraka, kisketi kina viraka. Katika jina la Yesu aliye Bwana, chukua haki yako, chukua nafasi yako. Haleluya. Vaa mavazi ya kwako, vaa mavazi ya kwako, vaa mavazi ya kwako, vaa mavazi ya kwako, kula mlo wa kwako. Haleluya. Fanya kazi ya kwako, chapa kazi. Baba yetu amefanya kazi ya kuumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Kama amefanya kazi hiyo, na wewe fanya kazi. Haleluya. Fanya kazi, chukua mpango wa kufanya kazi, umtolee Bwana sadaka zake, uwasaidie na watu wengine, uwe na jina katika jamii, uwe na jina katika nchi yako, uwe na jina katika mataifa. Haleluya. Mungu ni nafasi ya kwanza, anachapa kazi, ni mchapakazi wa kwanza. Ndio maana unavyoona milima yeye amefanya, bahari na nchi na mabonde amefanya. Ukiona mwanadamu ameumba kwa sura kwa mfano wake. Kwa hiyo na kila sababu na anawapa watu kwa ukarimu kama apendavyo. Haleluya. Na wewe unaambiwa uwe na ukarimu huo, wape watu kama yeye anavyowapa. Haleluya. Lakini ukisema kwamba wewe, mimi nakwambia kama umechagua hili jina, je, hili jina limejaa vitu? Kama umechagua pesa, umechagua kitu kidogo sana. Lakini hili jina limekamatana na dhahabu zote, limekamatana na dhahabu zote, na fedha zote, na almasi zote, tanzanite zote, na heshima zote. Haleluya. Na anasema ukikamatana hili jina atakuinua kutoka chini. Hili jina ndio limeinua kutoka chini. Hili jina ndio limewapa watu wacheke duniani. Watu waliokuwa na vilio wamecheka katika jina la Yesu aliye Bwana. Watu waliokuwa wamechanganyikiwa, Yesu amefungua. Watu waliokuwa wagonjwa wameponywa katika jina. Ni jina ambalo limekuwa majibu katika mambo yote. Nataka nikwambie, huu ni wakati, inuliwa kiuchumi, inuliwa kiuchumi. Roho iliyokuwa inakuzuia kufanya kazi na ikuachie katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa ikuachie kufanya kazi. Roho ya uvivu ikuachie kufanya kazi. Roho ya ujanja ujanja ikuachie kufanya kazi. Ni muhimu na wewe umiliki vya kwako, umiliki vitu na unyanyuke kwa furaha kumtolea Bwana kwa furaha. Wengine kwa kutokuwa navyo, Mungu akutendeke. Wanayatoa leo mahela ya kigeni, Mungu awatendee maradufu. Sasa na madhabahu hii na upako sio kawaida, na muinuke, na muinuke, miliki na tawala. Muone makampuni yanayofanya kazi katika nchi hii, Afrika na katika mataifa. Haleluya. Ujumbe huko powerful na nguvu ya ajabu unainua maisha yako. Unajua wakati mwingine tunalialia kama watoto. Huu sio wakati wa kulia kama watoto. Mungu akupe neno ufunguliwe uweze kujua. Haleluya. Haleluya. Tunapokamatana hili jina ni haki yetu kwa tajiri. Na ninatangaza kwamba Mungu anainua matajiri kuanzia hapa. Na mimi mwenyewe niinuke katika utajiri mkuu. Ni haki Linamiliki, lina asili ya yote na lina haki kumiliki na kutawala. Haleluya. Sema ni haki yangu kumiliki na kutawala. Ni haki yangu kumiliki na kutawala. Ni haki yangu kumiliki na kutawala. Sio kutawaliwa na vitu. Sio kutawaliwa na vitu. Natawala vitu. Natawala vitu. Nimeumbwa kutawala, kumiliki na kutawala. Sio nimilikiwe na kutawaliwa na vitu. Unapata kigari, unaanza kulialia kigari kila siku, kila saa. Unataja taja kigari chako, unataja taja kindege chako, unataja taja kifarasi chako, unataja taja kitaksi chako, unataja taja kicheo chako. Nataka nikuambie haleluya, wanapotaja wengine vicheo vyao, wanapotaja magari yao, wanapotaja farasi zao, taja jina la Bwana Yesu Kristo Bwana. Ni jina linalomiliki na kutawala vyote. Ni jina ambalo limekutishia vitu vyote. Ni jina ambalo limekutengenezea vitu vyote chini ya miguu yako. Haleluya. Haleluya. Chagua staili ya maisha yako. Maisha ni kuchagua. Chagua staili ya maisha yako. Umeumbwa miliki na kutawala. Chagua staili ya maisha yako. Miliki na kutawala. Haleluya. Miliki na kutawala. Miliki ardhi, tawala. Miliki wanyama kufugwa, miliki miradi, miliki fedha, miliki madini. Haleluya. Ni haki yako kuwa tajiri. Ni haki yako kuwa tajiri. Ni haki yako kuwa tajiri. Sio alikuwa na pepo la aina yake. Mwenzako akifanikiwa anaanza kuugua. Mtumishi mwenzako anafanikiwa anaanza kuugua. Kuna utumishi wengine yani wakiona mtumishi mwenzao kama mimi hapa, Mungu amenipa neema, amenijaza nguvu, amenijaza upako, ninafundisha kwa upako wa mbingu na nchi. Haleluya. Roho Mtakatifu anaanza kulia, anaanza kuchafua. Wewe huwezi kunichafua mimi. Mimi nimekamatana na upako mtakatifu. Haleluya. Kamatana na Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Nafungua watu, naponya watu, nabariki watu, nafundisha watu, nafundisha watu katika taifa lao na katika mataifa ya ulimwengu. Haleluya. Ni rafiki wa Mungu, nina jina halisi la Mungu. Haleluya. Mtu ambaye, amen, mtu ambaye maisha yake hataki hata watu wanapotoa sadaka anawachukia wanaotoa sadaka. Anawaita wana kimbelembele. Wanapofanikiwa, uwe na roho ya kubariki wanayefanikiwa. Uwe rafiki wa wale wanayefanikiwa. Uwe rafiki wa wale wanayefanikiwa. Usiwe na kinyongo na mtu anayefanikiwa. Amevaa vizuri, oh Mungu sema ubarikiwe. Kama alivyovaa huyu kaka na mimi nitavaa vizuri. Kama anavyokula vizuri baba na mimi nitakula vizuri. Kama anavyofundisha mtumishi wangu na mimi nitafundisha vizuri. Haleluya. Uwe na moyo kujifunza kwa anayefanikiwa, kujifunza kwa anayeenda juu. Haleluya.